Asanti Bwana Spika kunipa fursa hii. Bwana Spika, laiti tungelifuata filosofia ya Nyayo ambayo inasema amani, upendo na umoja. Bwana Spika, umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Bwana Spika, mazungumzo ni mazuri kwa sababu sisi sote tuko katika nchi yetu ya Kenya, Bwana Spika. Na haya mazungumzo yalianzwa na maseneta werendi sana, Bwana Spika. Unakumbuka Seneta Enoch Wambua wa kutoka Kitui na Seneta Wakili ambao walianzisha haya mazungumzo. Na msingi walioweka, Bwana Spika, laiti ni msingi huo huo ungetumiwa, kwa sababu waliangazia mambo ambayo seneti hii, shida zinazopitiwa na seneti hii. Nafikiri hayo mazungumzo, Bwana Spika, yangeendeleza hayo maneno, Bwana Spika. Kwa sababu, Bwana Spika, ukisoma kitabu kitakatifu cha Mungu kinasema watu wakitembea wakiwa wengi wanaweza kwenda mbali. Mtu akitembea peke yake ataenda haraka, Bwana Spika, na atasulubiwa akiwa peke yake. Kwa hivyo ni vizuri vile ambavyo kuna haya mazungumzo, watu wazungumze. Lakini Bwana Spika, kwa sababu mimi ni mfugaji, Bwana Spika, na ninajua ya kwamba ng'ombe akishambuliwa na simba, Bwana Spika, ni vizuri kufuata simba, Bwana Spika, badala ya kuja kupambana na hawa nzi ambao wanafyonza damu ya yule ng'ombe aliyoachwa. Bwana Spika, sisi tunajua simba ni yupi, Bwana Spika, ambaye ameleta shida hizi, Bwana Spika. Na juzi tu mimi nimemsikia akisema ya kwamba akileta vitisho ya kuwa haya mazungumzo yakivurugwa watu watarudi katika maandamano, Bwana Spika. Sisi tunataka kukashifu hayo mambo, Bwana Spika, kwa sababu ikiwa watu wamekuja kwa mazungumzo, tuna Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, Bwana Spika, tuna Mheshimiwa Ichung'wah, Bwana Spika. Bwana Spika, tuna mheshimiwa kiongozi walio wengi katika seneti hii ambaye tunamuenzi na tunajua kwamba atafanya mambo ya busara katika haya mazungumzo. Lakini Bwana Spika, ikiwa baada ya sisi kusema tumekubaliana watu waende katika mazungumzo, vitisho vinaanza, tutaenda katika maandamano, Bwana Spika. Na kila mtu anajua, Bwana Spika, kila mtu anajua, Bwana Spika, shida zilizoko katika nchi hii ya Kenya, ni nani anayeleta hizi shida, Bwana Spika. Sisi tulikubaliana na watu tayari wakasonga mbele, Bwana Spika. Watu wakasonga mbele, uchaguzi ukafanywa, rais akatangazwa, lakini sasa, Bwana Spika, kuna vijisababu na visingizio ya kwamba ati haya mazungumzo, Bwana Spika, yanaelekea kuanguka. Na Bwana Spika, mimi nikiangalia kwa ndani kabisa, nimemsikiza Mheshimiwa Mungatana, nikamsikiza Mheshimiwa Dulo, na hao ndio wamegonga ndipo, Bwana Spika. Hakuna mahali ambapo kunasemekana ya kwamba mshindi akishinda, Bwana Spika, anapaswa kukaa chini aongee na wale wengine ambao uliwashinda.